Klabu ya Young Africans. Mimi binafsi naona bado Young Africans, kama ni sababu ya kwamba wanamfukuza Romain Folz hachezi vizuri, kocha wa timu ya taifa ya Madagascar ni zaidi ya anavyocheza kocha Romain Folz. Kwa nini? Kwanza ukiangalia style of play ya kocha wa Madagascar, asilimia kubwa yeye ni muumini wa objective football na ni style yake kubwa ni direct football, kama ambavyo ilivyo kwa Romain Folz.
Moja kati ya rekodi ambayo inamwonyesha kocha Lolo ni kwamba alishawahi kufundisha timu inaitwa AS Adema ya pale Madagascar na akaenda kuchukua ubingwa. Kwa upande wako unahisi kama ni sehemu pia ambayo umeona kama ni kocha wa makombe huyu au kocha ubingwa?
Kuna shida pia kwenye management, kwenye uongozi wa Young Africans. Kama umemwajiri kocha ambaye baada ya mechi 9 na mechi 4 za kimashindano amepata matokeo, lakini pia unamuondoa na unamleta kocha wa aina hiyo hiyo, manake watu pia watakuja kukizungumzia kitu kile kile ambacho pia kimesababisha kocha wa awali kufanyaje, kufukuzwa. Kama uongozi imara, uongozi uliothabiti, uongozi ambao unafata kile ambacho wanakiamini, huwezi kumfukuza kocha Romain Folz kwa sababu eti umesikia watu wanasema hachezi vibaya, hachezi vizuri. Hachezi vizuri kwa maana gani? Timu inapoteza kwenye mechi ambazo Romain Folz amecheza, timu imetoa sare mechi moja tu. Unasemaje?
Kwa hiyo unazungumzia kwamba kwa upande wa Yanga wanakimbia kivuli chao, kwa maana wamekutana na kocha wa aina ile ile. Mashabiki kama walikuwa wanamlalamikia kocha kwamba timu haichezi vizuri, hata Rakotondrabe ambaye ni kocha almaarufu kama Lolo. Kwa hiyo hata Lolo mwenyewe ni kocha ambaye hataenda kuwapa Yanga mchezo mzuri.
Lugano, ukiangalia nilikuwa naangalia ball possession kwa mechi 7 za Madagascar. Kocha wa Madagascar mkuu ambaye umesema aka Lolo, si ndio? Amemiliki mpira kwa asilimia 45 na point. Mechi ngapi? 7. Timu haiwezi kucheza vizuri kama inamiliki mpira kwa asilimia 45. Kwanza Lugano, nimefuatilia ili saga kwa muda mrefu, kwa sababu najua zilianza kama
Rumors, watu walianza kunong'ona na mwisho wa siku ikaanza kukliki kwa watu wenye influence, watu ambao tunazungumzia wachambuzi, lakini pia ikaingia kwa mashabiki, mwisho wa siku imewaingia mpaka viongozi. Na kikubwa ukiangalia Romain Folz, tetesi ambazo zipo ni kwamba mpaka sasa hivi na tunapozungumza kwamba wamemalizana
na klabu ya Young Africans. Na swala kubwa ambalo linazungumzwa zaidi ni kwamba kocha timu yake haichezi vizuri. Ndio msingi hasa wa kile ambacho unaona kimesababisha Romain Folz kufanyaje, kupoteza, kama tetesi zikienda hivi hivi, kupoteza ujira wake. Lakini ukiangalia kwa tetesi pia ambazo zinakuja kwamba inasemekana kwamba ni kocha wa timu ya taifa ya Madagascar anaitwa Matondro, ndio ambaye anahusishwa kwa asilimia kubwa zaidi kutua kwenye klabu ya Young Africans. Mimi binafsi naona bado Young Africans, kama ni sababu ya kwamba wanamfukuza Romain Folz hachezi vizuri, kocha wa timu ya taifa ya Madagascar ni zaidi ya anavyocheza kocha Romain Folz. Kwa nini? Kwanza ukiangalia style of play ya kocha wa Madagascar, asilimia kubwa yeye ni muumini wa objective football na ni style yake kubwa ni direct football, kama ambavyo ilivyo kwa Romain Folz. Ukiangalia, mimi nimejaribu kufuatilia kocha wa Madagascar katika mechi zake nyingi sana, anatumia zaidi mipira mirefu kwenye kufanya mashambulizi yake. Lakini ukiangalia pia hata katika ujenzi wake wa mashambulizi anapiga pasi nyingi sana katika eneo lake la nyuma, tunaita pasi salama kwenye eneo lako, na ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Romain Folz. Kwa hiyo naona kuna shida pia kwenye management, kwenye uongozi wa Young Africans. Kama umemwajiri kocha ambaye Baada ya mechi 9 na mechi 4 za kimashindano amepata matokeo, lakini pia unamuondoa na unamleta kocha wa aina hiyo hiyo, manake watu pia watakuja kukizungumzia kitu kile kile ambacho pia kimesababisha kocha wa awali kufanyaje, kufukuzwa. Mimi Lugano naona kuna shida kwenye uongozi wa Young Africans. Binafsi sioni kama kuna shida ya nini ya makocha hawa wote wawili, kwa sababu kama uongozi imara, uongozi uliothabiti, uongozi ambao unafata kile ambacho wanakiamini, huwezi kumfukuza kocha Romain Folz kwa sababu eti umesikia watu wanasema hachezi vibaya, hachezi vizuri. Hachezi vizuri kwa maana gani? Timu inapoteza kwenye mechi ambazo Romain Folz amecheza, timu imetoa sare mechi moja tu. Unasemaje timu haichezi vizuri? Kwa hiyo shida sio makocha, shida ipo kwa uongozi wa Young Africans, namna ya selection ya makocha, namna ya machaguo, aina ya makocha ambao wanawataka Young Africans. Ukiangalia Young Africans kwa misimu minne, yes, walikuwa na Nabi, walikuwa na Miguel Gamondi ambao wamedumu kwa misimu moja moja. Tunazungumzia Nabi amedumu zaidi ya misimu miwili. Unaangalia mpira ambao walikuwa wanacheza ni sexy football, mpira ambao ulikuwa unavutia. Romain Folz pamoja na Miloud, Ramovic pamoja na Miloud walikuja walikuta timu tayari ishajengwa. Kwa hiyo huwezi kutoa falsafa zaidi ya kile ambacho makocha walikitoa ndani ya klabu ya Young Africans. Tunazungumzia kocha Nabi pamoja na Miguel Gamondi ndio alitengeneza mpira mzuri wa Young Africans. Lakini pia mimi nadhani pia Young Africans wanakwepa kivuli chao wenyewe, kwa sababu huo ndo mpira wa Young Africans. Dar es Salaam Young Africans ni waumini wa kucheza mpira wa direct football. Sex football imekuja hivi karibuni tu baada ya hawa makocha wawili kuleta hizi falsafa zao za kuchezea mpira kwa muda mrefu na kutengeneza mazingira ya mashabiki wao kuenjoy mpira ambao walikuwa wanaucheza.
Kwa hiyo unazungumzia kwamba kwa upande wa Yanga wanakimbia kivuli chao, kwa maana wamekutana na kocha wa aina ile ile. Mashabiki kama walikuwa wanamlalamikia kocha kwamba timu haichezi vizuri, hata Rakotondrabe ambaye ni kocha almaarufu kama Lolo. Kwa hiyo hata Lolo mwenyewe ni kocha ambaye hataenda kuwapa Yanga mchezo mzuri.
Lugano, ukiangalia nilikuwa naangalia ball possession kwa mechi 7 za Madagascar. Kocha wa Madagascar mkuu ambaye umesema aka Lolo, si ndio? Amemiliki mpira kwa asilimia 45 na point. Mechi ngapi? 7. Timu haiwezi kucheza vizuri kama inamiliki mpira kwa asilimia 45. Ukiangalia possession play, yani asilimia zaidi ya 84 na ushe, timu ya Madagascar ilikuwa inamiliki kwenye eneo lake binafsi. Asilimia 61 na point ilikuwa inamiliki kwenye eneo la mpinzani. Maana huyo ni kocha ambaye alikuwa anaamini direct football, si ndio? Lakini ukiangalia pia anatumia sana mipira ya mirefu inaitwa long balls, zaidi ya asilimia 42, process nyingi. Kwa ndio mpira ambao anaucheza Romain Folz. Nadhani mimi naona bado kuna shida, yani shida sio makocha, shida ni uongozi wa Young Africans. Naona sasa hivi kuna mkwamo ambao viongozi wa Young Africans umeshaanza kuonekana dhahiri shairi, ila kwa sababu timu inapata matokeo hauwezi kuonekana ama hauwezi kurealize direct kwamba hapa viongozi wa Young Africans wamekwama. Lakini binafsi nalisema hilo, kuna mkwamo wa viongozi wa Young Africans unaoendelea mpaka hivi sasa, na ni kosa kubwa sana kumfukuza kocha Romain Folz kwa kigezo cha kuto kucheza vizuri, na unamleta kocha yule yule ambaye anacheza style ile ile ambayo kocha ambaye umesema anacheza vizuri. Kuna mkwamo wa Young Africans.
Huyo Lolo ambaye tunamzungumzia hapa, kocha ambaye inasemekana kajiunga na Yanga, tumemwona katika mashindano ya Chani. Unafikiri Yanga pengine wanaweza kakosea sababu amemuona katika mchezo wa Chani na amefika fainali?
Huoni kama pengine wanahisi ni mchezaji ni kocha mzuri ambaye anaweza akaunda vizuri safu ya ushambuliaji, kiungo, backline, kwa sababu timu yake ionekana imeweza kubatwa na timu ambazo mfano timu kama Morocco, timu ambayo walifungana magoli mengi sana, naye mwenyewe akifunga na akifungwa. Huoni kama Yanga pengine ameshawishika sana na hicho kitu?
Lugano, kwanza unajua kuna aina nyingi za makocha. Yaani kuna kocha ambaye anaweza akaifundisha timu ya taifa na asiweze kuzifundisha klabu, si ndio? Za mashindano makubwa. Unajua tunapozungumzia kocha ambaye anafundisha timu ya taifa ni kocha ambaye anaweza kuhimili ni short term project, si ndio? Kuna aina ya hao makocha, lakini makocha ambao wanaweza kuzifundisha klabu ni makocha ambao asilimia kubwa tunasema huwa wao wanapenda sana kupewa project ya muda mrefu, inaitwa long term project. Kwa hiyo yes, anaweza akafaulu kuifundisha Young Africans kulingana na target ambazo Young Africans watakazompa. Pengine viongozi wa Young Africans wametarget kufika finali klabu bingwa. Mimi sijui kwenye vichwa vya viongozi wa Young Africans wanawaza nini, si ndio? Lakini ukiwachukua wachezaji wa Madagascar, wa timu ya taifa ya Madagascar na wachezaji wa Young Africans ni wachezaji wenye kaliba mbili tofauti, si ndio?
Tofauti yake ni upi?
Wale ni wachezaji ambao wametoka kwenye vilabu tofauti tofauti. Hii ni klabu moja ambayo imejenga tayari, imeshajenga mizizi kwa muda mrefu, si ndio? Ndio kitu ambacho unaona sasa hivi Romain Folz pengine wangeendelea kumpa muda, pengine angeinject mbinu zake, pengine angeanza kuonesha kile ambacho anahitaji kukiweka na kuweka msingi wa namna timu yake anataka ifanye, ama timu yake anataka icheze. Kwa hiyo kumfukuza Romain Folz kwa sasa hivi ni mapema mno, na ni kati ya makosa ambayo Young Africans watayafanya ni hilo kosa la kumfulusa ama kumfukuza Romain Folz na kuleta kocha huyu wa timu ya taifa ya Madagascar.
Moja kati ya rekodi ambayo inamuonyesha kocha Roro ni kwamba alishawahi kufundisha timu inaitwa AS Adema ya pale Madagascar na akaenda kuchukua ubingwa. Kwa upande wako unahisi kama ni sehemu pia wameona kama ni kocha wa makombe huyu au kocha ubingwa?
Yes, sikatai. Yaani kuifundisha timu ya klabu ya nchini Madagascar kuchukua ubingwa sikatai. Yes, kufika hatua ya fainali kwenye mashindano ya CHAN sikatai, lakini swala linakuja pale pale, unamfukuza Romain Folz ama unamtimua Romain Folz kwa kosa gani? Kwa kipengele gani? Kwa kigezo gani? Si ndio? Ni kucheza vizuri, si ndio? Kocha Roro hachezi vizuri.
Timu ya Roro?
Timu ya Roro, timu nyingi ambazo wanazifundisha, mimi nikisama kwenye timu ya Madagascar. Lugano Israel, si jana Madagascar ilicheza na visiwa vya Komoro.
Ndio.
Visiwa vya Komoro walitoana jasho. Madagascar ilishinda 2-1, si ndio? Madagascar ilicheza vizuri, si ndio?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Kama unamfukuza Romain Folz kwa kucheza vizuri, kwa kuto kucheza vizuri, Roro hawezi kucheza vizuri hata nusu ya Romain Folz alivyokuwa anacheza vizuri kwenye mechi ambazo amecheza.
Hifadhi maneno yako bwana. Huoni kama pengine baadaye inaweza kawa baadaye ukakosa maneno, kwa sababu viongozi wa Yanga wao wanaamini kwamba inawezekana ni kocha ambaye anaenda kuleta kitu kipya. Lakini hebu ndio.
Lugano, mimi mapema sana tarehe 12 kwenye tamasha la siku ya wananchi, sawa sawa, Dakika 44 niliweka andiko langu kwenye Instagram kwamba thank you Romain Folz. Sawa Siku ya wananchi, dakika ya 44 niliweka andiko langu thank you Romain Folz.
Siku ya wananchi. Na sababu gani ulifanya hivi?
Tarehe 13 nikaja kuzungumza kwa nini nimempa thank you Romain Folz. Nikasema Romain Folz amezidiwa uwezo na wachezaji wa Young Africans.
Kivipi?
Yaani kiufundi wachezaji wa Young Africans na kibinu Wamemzidi uwezo kocha Romain Folz.
Yaani ni kwamba hawezi kumuelewa, yaani wao wana uwezo mkubwa kuliko.
Watu wengi walishindwa kunielewa. Ni siku mbili ambazo nilitoa ufafanuzi kwenye hilo, na narudia tena, kati ya makosa makubwa ambayo watayafanya Young Africans ni kumfukuza Romain Folz kwa kigezo tu cha kwamba Romain Folz hachezi vizuri, kwa sababu huyo anayemleta kwa tetesi kama ndiye yeye ndo hachezi vizuri kuliko huyo ambaye yupo sasa hivi.
Hebu nipe picha ya viongozi watakuwa na sura gani endapo kama wakimfukuza Romain Folz na akija kocha mwingine ambaye pia ana tabia zile za Romain Folz. Picha ya viongozi wa Yanga itakuwaje?
Mimi niliota
Ndoto gani tena?
ndoto kubwa bwana Lugano Israeli, kwamba kiongozi, watu wameandamana pale, sawa sawa, eh? Niliota ndoto kwamba watu pamoja na mema, pamoja na sifa, pamoja na uungwana, pamoja na ujemedari ambao wameufanya, lakini watu na wajua mimi Young Africans
Lajize bwana, huo ni utabiri sasa, sio ndoto.
Lugano, sio utabiri. Mimi nawaelewa Young Africans pale ambapo timu yao inaanza kuanza kuto kufanya vizuri, wao huwa wanapenda sana kupeleka maslahi ya timu yao mbele kuliko mtu binafsi.
Kwa hiyo moja kwa moja sasa hapo namzungumzia Engineer Said atakuwa katika wakati mgumu sana kwenye maamuzi haya.
Management ya Young Africans.
Basi nakushukuru sana.
Asante.